J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024.
Simba yetu tarehe 6 ya mwezi wa 8. Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona fundi Che Malone Fondoh. Mungu atupe nini tena wana Simba? Kwa shilingi 5,000 unakwenda kumuona Jose Luis Miquissone. Sasa niwaambie kitu kimoja. Tumemtangaza Miquissone Jumamosi iliyopita saa 7 kamili mchana. Yaani baada ya kumtangaza tu watu wakasusa kwenda kwenye tamasha lao. Vichwa vikaanza kuwauma, matumbo yanawatetemeka, pressure ikapanda. Wakasema niende kwenye tamasha nikafe hadharani, wacha nibaki nyumbani. Jose Luis Miquissone amerejea. Kuna balaa zito tarehe 6 mwezi wa 8, ndugu zangu ni wana Simba. Hapo bado sijamtaja mchezaji ambaye huwa wanamsajili kila mwaka alafu anabaki Simba Sports Club, Mwamba Clatous Chota Chama. Kila mwaka wanamsajili, wakimaliza kumsajili anaingia kambini. Kila mwaka anasajiliwa na wao, alafu anaendelea kuvaa jezi namba 17 ya Simba Sports Club. Yapo mambo mengi mazuri ya kuambia ndugu zangu wana Simba, lakini muda hautoshi. Lakini niwaambie tu nyie mliosimama hapa, timu yenu anachezea Fabrice Ngoma. Huyo Fabrice Ngoma ana hatari. Juzi kwenye mechi amepiga assist katikati ya uwanja, hajawahi kutokea duniani. Alichopu wa akakutana nayo mwamba akaenda akafunga. Asa huyo Fabrice Ngoma tunaye Simba Sports Club. Huyo Fabrice Ngoma niwaibie tu siri, mtamuona tarehe 6 ya mwezi wa 8. Huyo ndo tulimteka airport kibabe. Asante Kapla Magoli. Huyo Fabrice Ngoma ndo aliandaliwa jezi kabla hajatua. Uliwahi kuona wapi mtu ananunua nguo mtoto hajazaliwa? Au niwahadithie namna ambavyo tumemchukua pale airport? Napenda hadithi ya tulivyomchukua pale airport mtaikuta Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8. Nionyeshe kidogo. Napenda la tiketi mmekata? Basi bwana, tuliingia pale airport majira alfajiri alfajiri hivi saa 10:10. Hebu foto simama kwanza. Sasa una mwenyekiti kama huyo, Unashindwaje kumpora mchezaji? Amepitia mafunzo yote ya kijeshi unayojua wewe. Basi tukaingia pale airport, tukaona wamekaa kia salasala pale. Tukasoma lile bango la matangazo pale airport. Ndege kutoka Kongo kupitia Ethiopia inaingia saa ngapi? Saa 9. Tukaangalia wale wanasinzia alfajiri hiyo. Basi ndege ikashuka pale, mchezaji ikatoka, bonge la baba. Tukaambizana huyu anatakiwa aje Simba. Basi aliposhuka tukamkamata mkono pa, wale wakashtuka, mchezaji wetu. Tukaambia wewe Ngoma, Wakongo wenzio wote wanakimbia hiyo timu, njoo huku ucheze na Inonga Baka. Akasema kwa Kifaransa, uzuri mwenyekiti Kifaransa anajua. Akasema kweli bana, kule nyumbani wale wakirudi wanaudigi na malalamiko tu, lakini Inonga akirudi amependeza, amenawiri. Tukamwambia basi hayo maisha ya kunawiri yanapatikana Simba Sports Club, kamtazame Jean Baleke. Kwa hiyo ndugu zangu, kuna mengi mazuri tarehe 6 ya mwezi wa 8 tutakwenda kuyaona kwa macho yetu siku hiyo. Cha kufanya, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na kwa kuwapenda watu wa Buza, tiketi zinapatikana hapo, nunua tiketi yako, tukutane Benjamin Mkapa. Na tuwaambie tu Watanzania wote kupitia hadhara hii ya wanabuza, hakutakuwa na fungulia mbwa siku hiyo. Wiki iliyopita ilikuwa ukikatiza nje ya uwanja Benjamin Mkapa, wana wale mabaunsa wao wanakushika mkono, wanakuvuta, ukiuliza vipi, unaambiwa nenda kajaze uwanja hali tete. Ndugu zanguni wana Simba, lazima tuepukane na fedheha kama hiyo. Raha ya shughuli ni watu. Yaani nyie watu mliokuja hapa kwenye uzinduzi wa hamasa ni wengi kuliko walopita wiki iliyopita kwenye tamasha Mdodo. Na hiyo ndiyo maana ya Simba Sports Club. Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, tumeweka viingilio rafiki sana. Shilingi 5,000 ni ndogo, lakini wakati huo huo ni nyingi. Tumemwangalia zaidi mwana Simba ambaye ana wakati mgumu katika maisha yake, lakini anahitaji kwenda kuiona Simba yake. Kwa nini umnyime mtu furaha kwa tamaa ya siku moja? Usipoenda Simba Day, utahudhuria tukio gani jingine kubwa la Simba duniani?
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2024. Interviews zitafanyika shuleni siku ya Jumamosi ya tarehe 16 mwezi wa 9 2023 saa 3 kamili asubuhi. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center kwa gharama ya shilingi 20,000 tu.
Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2023 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2023 kwa gharama ya shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili pamoja na masomo mengine. Somo la muziki na lugha ya Kichina yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754210812 au 0715210812. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.